Haddul aurati, tunaangalia mpaka wa uchi. Haddu al-aura, mpaka wa uchi. Kila mmoja anajua uchi. Sasa ule uchi unaanzia wapi, unamalizikia wapi? Ndio tunahitaji mpaka wake. Si unajua mpaka wa Kenya uko wapi? Sasa na wewe si una mipaka yako katika uchi. Sasa ule mpaka wa uchi ni upi? Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, haddu aurati rajuli, tunaangalia mpaka wa uchi wa mwanamume. Auratu rajuli ma baina surrati warukbati, uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti. Uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti haya. Wa hadha biitifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarba'a, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina nne: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Almughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 414, wa fi Fathi alqadiri lilkamali bin alhumam, kitabu nambari 1 ukurasa 257, wa fil majmu'i linawawi, kitabu nambari 3 kuanzia ukurasa 167 mpaka ukurasa 168, wa fil Mughni libni Qudama kuanzia ukurasa 413 mpaka 416. Al-adilla, tuangalie dalili sasa. Awalan minas sunna, kwanza ni kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anil Miswar ibn Makhzamata, kutoka kwa Miswar mtoto wa Makhzama, qala, amesema aqbaltu bihajarin, nilikabiliana na jiwe, ahmiluhu, ambalo alikuwa analibeba, thakilin, zito, wa alayya izarun, na nikiwa nimevaa shuka, khafifun, lakini nyepesi. Huyu ni sahaba eh? Anasema nilipambana na jiwe nikalibeba, jiwe lile lilikuwa zito na nikiwa nimevaa shuka, yani jalia kwa wakati wa sasa kikoi eh? Ikiwa nimevaa shuka lakini shuka ile ni nyepesi. Qala, akasema huyu bwana, fanhalla izari, ile shuka yangu ikaanguka. Hii ndiyo hatari wakati mwingine wa kuvaa nguo kama hii alafu usifunge mkanda, unaikunja kunja tu namna hii, ina hatari yake wakati mwingine. Sasa huyu bwana akiwa amelibeba lile jiwe juu na shuka yake ikiwa ni hafifu, iliporomoka ile shuka, lakini haina maana ya kwamba ndani alikuwa hana kitu, sio hivyo ya jamaa. Kwa hiyo anasema fanhalla izari, ile shuka yangu ikateremka chini, wa ma'iya alhajar, nikiwa na lile jiwe nimelibeba, lam astati an adha'ahu, siwezi kuliweka chini lile jiwe, hata balaghatu bihi ila mawdhi'ihi, mpaka nikafika nalo sehemu inalostahiki kuwekwa lile jiwe. Walielewa hapo sheikh? Yani aliamua shuka kuiacha vile vile, akabebana na jiwe mpaka sehemu inayostahiki kuwekwa jiwe, ndo akafanya nini? Akaliweka lile jiwe. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, irji ila thawbik, rudi kwenye hiyo nguo yako, fakhudhuhu, ukaichukue, wala tamshu urata, na wala msitembee uchi. Sijui kama tuelewane. Sasa jaalia labda alikuwa amevaa kinyasa, si mnaita kinyasa ile au bukta ile, sio? Sasa shuka ile imeanguka, ina maana magoti, mapaja yako nje. Tumeelewana vyema? Sasa yule bwana alishindwa kuiokota ile shuka kwa sababu ya jiwe ni zito, akahakikisha lazima ule mzigo ufike mahala pake. Kisha baada ya kufika, Mtume akamuona, akamwambia haya, rudi kwenye shuka yako uvae, haifai kutembea uchi. Lakini leo una uwezo wa kumwona mtoto wa kiume kapiga bukta yake iko hapa, mapaja yako nje, magoti yako nje, anapiga mtaa wala hana wasiwasi. Lava boy, kumbe ni bwege boy, mjinga wa mwisho.
Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 341.